Hali inazidi kuwa mbaya kwa upande wa Gaza baada ya Israel kutangaza inapanga kushambulia mahandaki ya Hamas. Israeli inasema inalenga sehemu za mtandao wa mahandaki ambapo kundi hilo la Hamas limejenga chini ya ardhi, huku ikianzisha mashambulizi ya anga nchini Gaza kujibu mashambulizi ya Jumamosi ya Hamas kusini mwa Israeli. Msemaji wa jeshi la Israel alisema Alhamisi Oktoba 12 kwamba angalia Gaza kwa njia hii, kwa safu moja ni raia na safu nyingine iko mikononi mwa Hamas. Tunajaribu kufikia safu ya pili iliyoundwa na Hamas. Haya si makazi ya raia, alisema Abdallah. Alisema badala yake ni kwa ajili ya Hamas na magaidi wengine pekee ili waweze kuendelea kurusha roketi kwa Israeli. Kupanga operesheni ya kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israeli ni vigumu sana kutathmini ukubwa wa mtandao huu wa chini ya ardhi ambao Israeli iliuita Gaza Metro, kwa sababu ni inaaminika kuwa mahandaki haya yalilengwa chini ya eneo la urefu wa kilomita 41 na kilomita 10 kwa upana. Baada ya migogoro ya mwaka 2021, jeshi la Israel lilitangaza kuwa limejaribu zaidi ya kilomita 100 za mahandaki huko Gaza katika mashambulizi yake ya anga. Kwa upande mwingine, Hamas inasema kuwa njia ya chini ya ardhi za Gaza zina urefu wa kilomita 500 na Israeli imelenga asilimia 5 tu ya njia hizo. Ili kuwa na picha bora ya nambari hizo, na ifahamike kuwa mtandao wote wa barabara ya chini ya London ni kilomita 400. Njia kati yake ni zaidi ya chini. Hii inakupa picha kujua ukubwa wa njia hiyo. Ukubwa wa njia za mahandaki ya Hamas zina ukubwa wa urefu wa kilomita 500. Lakini katika jiji la London lililopo Uingereza, njia zake za chini ardhi zina ukubwa wa urefu wa kilomita 400. Angalia tofauti ya njia zilizochimbwa na hawa Hamas. Ujenzi wa handaki chini ya Gaza ulianza kabla ya kuondolewa kwa jeshi la Israeli na walowezi mnamo mwaka 2005. Lakini baada ya Hamas kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza mwaka 2007, ujenzi wa mahandaki uliongezeka na kusababisha Israel na Misri kuzuia usafirishaji wa bidhaa na watu kutoka mpaka wa Gaza kwa sababu ya usalama. Katika kilele cha shughuli za chini chini kulikuwa na mahandaki yapatayo 2500 chini ya mpaka wa Gaza na Misri ambayo Hamas na vikundi vingine vya upiganaji yaliyotumia kuagiza bidhaa, mafuta na silaha. Baada ya 2010, wakati Israeli iliporuhusu bidhaa zaidi kuingia Gaza kutoka kwenye mpaka wake, usafirishaji wa bidhaa kupitia mahandaki ulipungua. Baada ya muda fulani, Misri ilizuia kusafirisha bidhaa kwa njia ya magendo na kuharibu au kufunga mahandaki. Kwa upande mwingine, Hamas na vikundi vingine vilianza kuchimba handaki ili kuvishambulia vikosi vya Israel. Mnamo 2006 wanamgambo walijipenyeza Israeli kupitia moja ya mahandaki hivi, na baada ya kuwaua wanajeshi wawili wa Israeli walimchukua mateka wanajeshi mwingine aitwaye Gilad Shalit. Waliwashika mateka kwa miaka 5 na hatimaye kubadilishana na idadi kubwa ya wafungwa wa Kipalestina huko Israel. Mnamo mwaka wa 2013 jeshi la Israel liligundua handaki la urefu wa mita 1600, mita 18 chini ya ardhi, likiwa na paa zenye pale la zege na kuta linalotoka ukanda wa Gaza hadi moja ya maeneo ya Kibbutz huko Israeli. Handaki hilo lilikuwa kama mtaro mkubwa, liligunduliwa baada ya wakazi wa Israeli wa mpakani kuripoti kusikia kelele za ajabu kutoka chini ya ardhi. Mwaka uliofuata Israel ilianza operesheni ya ardhini na anga huku Gaza ikitaja hitaji ya kuharibu tishio la mashambulizi ya wanamgambo kupitia mahandaki ya ugaidi chini ya maeneo ya mpaka. Jeshi la Israel lilitangaza kuwa vikosi vyake viliharibu zaidi ya mahandaki 30 katika vita hivyo, lakini makundi ya Wapalestina yaliweza kuandaa mashambulizi kupitia moja ya mahandaki ambayo wanajeshi wanne wa Israeli waliuawa. Dafe Richman Barak, mtaalamu wa vita ya chini chini na mhariri kutoka chuo kikuu cha Rishon cha Israeli, alisema handaki za kuvuka mpaka kwa kawaida za kizamani sana. Handaki hizi kawaida zinaweza kujengwa kwa lengo la kupenya na kuishambulia Israeli. Hali ya mahandaki ndani ya Gaza ni tofauti kwa sababu Hamas wanazitumia kila siku. Mahandaki haya labda hutengenezwa ili iwe rahisi kukaa ndani yake kwa muda mrefu. Mahandaki haya hakika yameundwa na kutayarishwa kwa udhibiti zaidi kwa muda mrefu. Viongozi wa vikundi hujificha ndani yake. Vituo vya amri na kudhibiti vipo, hutumika kwa usafirishaji, ina jukumu la laini za mawasiliano. Mahandaki haya yana umeme, yana taa na pia njia za reli. Inawezekana zaidi kutembea na kusafiri ndani yake, na urefu wake unaweza mtu kusimama ndani yake. Mtaalamu huyu anasema inawezekana kwamba katika miaka ya hivi karibuni Hamas imekuwa bwawa la kuteka mahandaki. Na vile vile vita ambayo imejifunza kwa kuangalia mbinu ya vita za wanamgambo wa Syria huko Aleppo na wanachama wa kile kinachoitwa dola ya Kiislamu, kikundi cha ISIS mjini Mosul. Inaaminika kuwa handaki ziko mita 30 chini ya ardhi. Yaani kutoka usawa wa ardhi kwenda chini zimejengwa ziko mita 30. Vina viingilio ndani ya nyumba, msikiti, shule na majengo mengine ya umma ili kuzuia kutambuliwa kwa wanamgambo. Ujenzi wa mtandao huo umegharimu watu wa Gaza. Jeshi la Israeli limeshtumu Hamas kwa kutumia mamilioni ya dola katika msaada wa Gaza na maelfu ya tani za saruji zilizotengwa kwa ajili ya kujenga upya nyumba zilizoharibiwa katika vita vya awali kujenga mahandaki hayo. Yaani jeshi la Israel linamaanisha kwamba msaada uliotolewa kwa ajili ya kujenga nyumba ambazo zimeharibiwa na vita, basi kundi la Hamas hutumia msaada huo kwenda kujenga mahandaki. Hivyo jeshi la Israel linailaumu Hamas. Inawezekana wapiganaji wa Hamas walitumia njia ya kuvuka mpaka katika shambulio la wiki iliyopita dhidi ya Israel, ambapo zaidi ya watu 1300 waliuawa na zaidi ya watu 150 walichukuliwa mateka. Kulikuwa na ripoti kwamba njia ya kuruka ya handaki iligunduliwa karibu na kibutzi Kfar Aza ambapo makumi ya raia waliuawa. Ikiwa ripoti hizi zimethibitishwa, handaki kama hii litalazimika kujengwa chini ya ukuta wa chini na ardhi ya Israeli ambao una vifaa vya kisasa zaidi ya kugundua mahandaki ambayo Israeli ilikuwa imekamilisha kusakinisha mwaka 2021. Richmond Barak anasema uthibitisho wa matumizi ya mahandaki katika shambulio la hivi karibuni utakuwa wa kushtusha. Lakini anasisitiza kwamba hakuna mfumo wa kugundua handaki usio na ujinga. Ndiyo maana mahandaki yamekuwa yakitumika katika vita tangu zamani, kwa sababu ni njia uhakika ya kwenda huko, sio kuizuia kujenga. Pia anaonya kuwa huku mamia kwa maelfu ya wanajeshi wa Israeli wakiwa wamejipanga kwa ajili ya uwezekano wa kufanya mashambulizi ya ardhini Gaza, haitakuwa jambo la kweli kwa serikali ya Israel na watu wa Israeli kufikiria kuwa jeshi la Israel linaweza kuharibu mtandao mzima na njia za chini ya ardhi. Richman Barak anasema wananchi hawatahamisha sehemu za mtandao huo kwa sababu yoyote. Baadhi ya sehemu zake hazijulikani hata kidogo. Katika baadhi ya maeneo, uharibifu wa dhamana ya uharibifu wao utakuwa juu sana. Aonya kuwa kuharibu mahandaki hayo kutaacha majeruhi wengi miongoni mwa wanajeshi wa Israeli, raia wa Palestina na mateka wa Hamas. Hadi sasa zaidi ya Wapalestina 2200 wameuawa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli dhidi ya Gaza, wengi wao wakiwa raia wa kawaida. Rashmond Barak anasema Hamas hutumia ngao za binadamu kwa ufanisi mkubwa. Wanaposikia kuhusu shambulio linalokaribia, wanaweka raia wasio na hatia kwenye ghorofa za juu za majengo. Hatua hii imefuta mara kwa mara mashambulizi ya Israeli. Wale ambao wamefahamu njia hii wanaweza kuitumia kwa urahisi kwenye mahandaki na kuweka mateka wa Israel na Amerika na wengine katika mahandaki haya. Wakati wa mzozo wa 2021, mfululizo wa mashambulizi ya anga ya Israeli walisawazisha majengo matatu ya makazi huko Gaza na kuua watu 42. Jeshi la Israel lilitangaza kuwa mashambulizi hayo yalilenga mahandaki ya chini ya ardhi, lakini kaongeza kuwa wakati vichuguu hivyo vimeporomoka, majengo pia yaliporomoka. Kulingana na Richman Barak, mtandao wa handaki Kuharibu ubora wa jeshi la Israeli kiteknolojia na kijasusi, huongeza maradufu utata wa vita vya mitaani na kusababisha tishio kuu kwa wanajeshi wa Israel. Anasema kwanza, Hamas walikuwa na muda mwingi wa kulipua mtandao huo wote. Wanaweza kuwaacha wanajeshi wa Israeli waingie kwenye vichuguu na kisha kulipua. Pia wanaweza kuwaibia wanajeshi wa Israel katika mashambulizi ya kushtukiza. Kuna hatari nyingine kama vile ukosefu wa oksijeni, kupigana na adui katika vita vya moja kwa moja na kuokoa askari wanaojeruhiwa ambapo inaweza kuwa haiwezekani. Hata kama hautaingia kwenye vichuguu, ni ngumu zaidi kupata eneo linalohusika kuwa na mahandaki kuliko kulinda eneo chini. Kwanza lazima uhakikishe usalama wa mahali ambapo hauwezi kuonekana. Lakini vikosi vya Israel pia vina njia ya kupunguza hatari zinazowezekana. Kulingana na Colin Clark, mkurugenzi wa shirika la ushauri la usalama wa Soufan Group, njia hizi zinaweza kujumuisha kutumia ndege zisizo na rubani au vifaa vingine vya rununu visivyo na rubani kwenye mahandaki ili kupata picha ya kina ya ndani, na pia kufuatilia uwezekano wa mlipuko wa mabomu kabla wanajeshi kuingia kwenye handaki. Wapiganaji pia wanaweza kurusha mabomu ya chokaa ambayo hupenya ndani kabisa ya ardhi kabla ya kulipuka, lakini kwa sababu ya idadi kubwa ya watu katika maeneo ya makazi, matumizi yao sio hatari. Endelea kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Elmando, na hiyo ndio namna ya handaki ya kundi la Hamas yanayolengwa kuwa ni hatari zaidi duniani na yakiwa na urefu wa kilomita 500, 5,000, lakini yana upana wake ni kilomita 10. Kwa hiyo ni kama mtaa kabisa. Yaani ukubwa wa handaki moja ni kama mtaa mzima. Kilomita 10 ni nyingi sana kwa upana, lakini kwenda juu mtu anaweza kusimama, magari yanaweza kupita, treni zinaweza zikapita na vyombo vingine vile. Lakini pia unaambiwa inawezekana kuna sehemu za shule watoto wanafundishwa kule, na pia huduma zingine kama hospitali. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5.